Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu kwa jumla, tuko katika mwisho wa mwezi wa Safar, mfungo 5, na tuko katika kizingiti cha kukaribiwa kuingiliwa na mwezi wa mfungo 6, Rabiul Awwal, mwezi ambao kwamba ilidhihiri nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alidhihiri mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tukubaliana kwamba jamhuri ya wanazuoni wazungumza kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alizaliwa mfungo 6 mwezi 12. Wako watakao kuwa wasema, lakini wako wanazuoni wengine wasema amezaliwa mwezi kadhaa, amezaliwa mwezi kadhaa. Nakubaliana na wewe, huo mwezi utakao wewe, lakini jamhuri ya wanazuoni alizaliwa mwaka wa ule aloangamizwa ndovu, ndio mwaka mfungo 6 wake akazaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ujumbe nitakao kuutoa kwa Waislamu kwa jumla ni mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haistahiki na sisi mwezi kama hunu tumsherekee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumtangaze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumsome Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, nakuomba angalia njia utakao kuiona ni mwafaka kwako wewe ya kumsoma Mtume, itumie. Wewe waona njia gani nzuri ya kumsoma Mtume? Njia gani kwako wewe ni bora ambao njia hiyo utafikia kumsoma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, isome njia hiyo. Wapendelea njia gani? Maana pengine kuna mwingine aona Maulid. Maulid ni mkusanyiko wa kueleza mazazi ya Bwana Mtume au tarehe na sera na history ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kina fulani wanaisoma ile tarehe kwa njia isiyokuridhia, weka njia yako wewe yoyote unakavyokuiona wewe kwako, hii njia hii mimi nitakuwa nimemsoma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, iweke njia hiyo. Si lazima uende kwenye njia ya kina fulani wana maulidi kwao kusoma tarehe ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka wakusanyike msikitini, mpaka wakusanyike holi. Weka nyumbani wewe peke yako, fungua kitabu chochote kinachomzungumzia Mtume, fungua channel yoyote inayomzungumzia Mtume, keti wewe na familia yako, keti wewe na watoto wako, keti wewe na marafiki zako, kwa mpangilio unauona wewe hunu ndio sahihi kwako wewe ufanye. Masikitiko ni kuwa wewe huna mpangilio wa kumsoma Mtume na walonao wewe wawapinga moja kwa moja. Jamanini, maswahaba walimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi hatukubahatika. Ni njia peke yake iliyobakia ni kuisoma sera yake, ni kusikiliza sifa zake na tabia zake. Asa na sisi tuzidi mapenzi yake, asa na sisi tuwe ni katika wale waliowasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa shauqa ila ikhwani. Mtume siku moja sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba, natamani kuonana na ndugu zangu. Akamwambia, awalasna ikhwanak, sisi si ndugu zako? Akamwambia, la, nyinyi antum ashabi, nyinyi maswahaba zangu, ndugu zangu watakuja baada yangu mimi. Atatamani mmoja wao lau ajitolee mali yake na nafsi yake, lau raani, lau anione tu. Alhamdulillah, usitoe shilingi, keti tu umsome Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na atoao usimkataze kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume alisema watatoa mali yao na nafsi yao. Wewe nafsi yako huitolei, chako hujitolei, na ajitoleao pia kwako si mwema, kwako haifai. Angalia wewe ndia waiona ni njia gani mimi muafaka ya kuweza kumtangaza Mtume, ya kuweza kumweleza Mtume, ya kuweza kumsomesha Mtume au kumsoma Mtume, itumie ndugu yangu. Mimi nafikiana na wewe, twatofautiana uslubi tu, lakini lengo tumtangaze Mtume sallallahu alaihi wasallam, lengo tumjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na napenda kutoa wasia haswa kwa sisi ambao kwamba ni watu twasoma maulidi. Wazi twasoma maulidi. Ndugu zangu, maulidi ni ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haitokuwa ni sawa, hatutoyafanyia haki yake. Maulidi ya Mtume azungumziwe asokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walokuja ni vipenzi wa Mtume, wewe wazungumze watu wao kwa mtizamo kwamba wao hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa lugha ambayo yatumika, tuwe wazi, tuko maulidini. Sisi tumekuja maulidini, lengo ni kupata kumjua zaidi Bwana Mtume. Tueleze Mtume, wewe umekuwa mawahabi, mawahabi, mawahabi. Kwanza wao hawako hapa. Pili, sisi tulioko si mawahabi. Sitaki kusema mawahabi ni watu kadhaa wala kadhaa, la. Huwezi kukizungumza kitu bila kukipa jina. Na waheshimu, ni Waislamu, wampenda Mtume swalla sallam, wana njia zao wanaoziona kwamba hizi ni njia, sisi twampenda Bwana Mtume swalla sallam, twatofautiana sisi tukaona njia hii ndio bora, na wao wana njia zao. Lakini haina haja wewe, sisi tumekuja kwenye maulidi ya Bwana Mtume swalla sallam, alafu wawazungumzia watu wao hawako hapa. Sisi tukitoka twajiuliza tumepata kipi ambacho kwamba ni cha zaidi katika kumjua Bwana Mtume? Hatukupata. Kwa hiyo tafadhalini, haswa wazungumzaji, hakikisheni kwenye vinara vya Bwana Mtume asizungumzwe asokuwa Mtume, lisizungumzwe ila lilofungamana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nyinyi ambao kwamba mwaweka hivi vinara, muna haki kuambia jamanini, mimi maulidi yangu, mimi kinara changu nataka nizungumziwe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu kama ana nini yake aweke chake, lakini hichi ni cha Mtume na azungumzwe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pili, ndugu zangu, twasikitika sisi tunaokwenda hunu, ni ukweli utachoma watu wengi, lakini ndio ukweli. Tunaokwenda kwenye hadhara tunaoiita hadhara ya Bwana Mtume. Je, tujiulize swala, tukubali hii ni hadhara ya Bwana Mtume? Je, tunavokaa tumekaa kwenye hadhara ya Bwana Mtume? Huyu wazungumza na huyu, huyu atia story na huyu, huyu achati na huyu. Kweli wewe ukiwa kotini huchati, kwa nini ukiwa kwa Mtume wachati? Ukiwa kotini huzungumzi na mwenzako, kwa nini ukiwa kwa Mtume? Je, Mtume kwako wewe hana kima? Je, Mtume kwako wewe hana thamani? Je, Mtume kwako wewe hana umuhimu? Ukiwa umeamua leo mimi naenda kwenye hadhara ya Bwana Mtume swalla sallam, weka kila kitu kando. Story weka kando, mazungumzo weka kando, kuchati weka kando, kubrowse weka kando, wewe kuwa ni kwenye hadhara ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ingependeza jamanini, tangazo kuanzia mwanzo, ikiwa mtu ana simu zake za muhimu, ruhusa ende zake nyumbani au akae nje. Hapa tunataka watu ni swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haswa viongozi wanaokaa mbele, ni aibu, aibu, aibu kubwa, aibu. Kama hujapata kukwambia, nakwambia ni aibu kubwa. Wewe umekaa kwenye hadhara ya Mtume, shika simu huku, shika simu huku, shika simu hili, shika simu hili. Wewe kaa mwisho wa jalsa kule, usifai kukaa mbele. Kuwa na hudhur, kuwa na shuur, kuwa na feelings kwamba wewe uko kwenye kikao cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini wewe uko kwenye kikao cha Bwana Mtume na mara umeshika hichi, mara umeshika kile, mara umezungumza na huyu, mara huyu? Tusitoke kwenye mizani, tusitoke kwenye mipaka, tusitoke kwenye ile istishar, kupata hisia halisi ya kile kikao cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho, napenda kuwaambia watoaji makasida, mwawadhulumu wazungumzaji, mwawadhulumu wazungumzaji. Na watu huwapa lawama wazungumzaji, amezungumza sana, hawawapi lawama wenye kasida wameimba sana. Tosha, kasida ni hizo hizo kila siku, wadhi si onono kila siku. Wataimba kasida ya kwanza, hiyo hiyo iungwe tena ya pili, hiyo hiyo iungwe ya tatu. Nini linaoharibu ni kule kutuzana. Huu ndio ukweli. Fulani ametuzwa na mimi nituzwe. Sijasema watu hutoa kasida kwa ajili ya kutuzwa, lakini mmetuzwa na mimi Na fulani na mimi nitatuzwa. La, kasida ni sio wala lengo wala madhumuni ya maulidi. Kile ni kipumbazi tu, kiburudisho. Sisi tumehudhuria maulidi hayazidi kasida mbili tatu. Sisi huku kasida tano na kila kasida kasida, haswa ukia kwenye makamu. Kwanza kumezuka maulidi huyayui, sasa uyaite maulidi aina gani? Kiswahili, Kibajuni, Kiarabu. He, sisi jamanini, hunu ni ukweli, mimi nataka niuzungumze. Kuna watu labda hawajui hili jambo. Mimi nimelelewa kwenye nyumba, nimekulia kwenye nyumba ambayo kwamba kuanzia kijana mimi nasoma maulidi. Na mimi nimebahatika, hakuna mwenzangu yoyote, na hili nalizungumza alanan, hakuna kijana. Mimi ni familia ya Riadha msikitini Lamu, familia ya Habib Swaleh. Hakuna katika familia ya Habib Swaleh ameweza kupewa nafasi kama niliopewa mimi ndani ya msikiti wa Riadha katika upande wa maulidi. Hakuna. Mwajua maana hakuna? Hakuna. Nimewatangulia mpaka wakubwa zangu. Kwa nini? Ile itkani nilokuwa nayo, mizani ya upigaji twari, mizani ya utoaji kasida, mizani ya mahadhi. Sina sauti nzuri, lakini nina mizani nzuri. Tumesoma maulidi siku nyingi sana, lakini hatukuona maulidi yakitanganywa. Sisi tulikuwa tuna chano cha maulidi Imam Barzanji au maulidi ni ya Habshi, na wengine wendani wetu walikuwa na maulidi ya Adebii, maulidi ya Kiswahili, tukiita maulidi ya Kiswahili au maulidi ya Rama. Lakini leo kumekuwa kuna mix, hujui sasa wewe wasoma maulidi gani. Mpaka sasa kumekuwa kuna remix. Wameyatoa katika raunak ya utamu na testi haya maulidi. Maulidi ya Habshi iende kihabshi. Sijasema ni madhambi wala sisema ni haramu. Na, nasema ule utamu na nidhamu. Maulidi ya soko ya Habshi kama alivyokuwa akinena Ustadh Muhammad Sharif Saidi, alikuwa akinena hizi kasida za riadha Amu na riadha Mambrui na ziatwe pale pale, huku kwingine kutolewa kasida nyingine. Kuna kasida nyingi watu hawaziui. Kwa sababu gani? Wamezoezeshwa kasida fulani basi, kama hakuna kasida ila hizo, kama zingine hazikumsifu Mtume, na zikuna kasida ambazo kwamba zimemsifu Mtume zaidi ya kushinda zile ambazo hata zitolewa katika maulidi ya riadha na maulidi ya Mambrui. Lakini twataka kuonekana kwamba maulidi yamekuwa kama ya riadha. Ya riadha yatabaki ya riadha, ya Mambrui yatabaki ya Mambrui, ya Malindi yatabaki ya Mambrui, ya Malindi, ya Takaungu yatabaki ya Takaungu, na we yako yatabaki ni yako. Usiwe na haja kutaka kushindana na maulidi fulani, kuwa na haja yataka maulidi yako yawe na hudhuri kama mahala fulani. Sauti kali si alama ya kuwa maulidi makubwa. Masaa marefu si alama kuwa maulidi makubwa. Lakini natija itakayokupatikana ya kutangazwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kuelezwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio itafanya maulidi yawe makubwa. Kwako Mtume alielezwa kiasi gani? Kwako Mtume alitangazwa kiasi gani? Mimi nilibahatika kusoma Darul Mustafa Lidirasat Alislamia Tarim, chini ya uongozi wa mwalimu wangu, shekhe langu, mlezi wangu Alhabib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh hafidhahullah, na naifakhiri na naomba Mwenyezi Mungu anitakabali kuwa ni mwanafunzi wake. Maulidi yake hayafiki saa yale maulidi, lakini waadhin zaidi ya masaa. Tuulize sisi, maulidi masaa mawili, waadhin dakika 20. Maulidi ya Darul Mustafa hayafiki saa, yale maulidi mwanzo ya Rabbi Swale mpaka ya Nabii hayafiki saa, lakini mawaidha zaidi ya masaa mawili, kwa sababu ndio lengo. Na sisi utakuta mtu atasimama akwambie sasa ndio maulidi, lakini sasa ndio maulidi, atasimama fulani la mwisho. Naomba kila mii kuna watu wana sauti ya kusikiwa haswa katika mambo ya maulidi. Mimi Mwenyezi Mungu hakunijalia sisikilizwe na yoyote wala sikubaliwi ushauri na yoyote, lakini natoa ni ushauri. Kuna sahiana kuko kila mmoja kisha ana khiari, natoa ni ushauri.
Tuna maulidi mingi yasomwa. Kwa nini kusiwe na series? Kwa nini kusiwe na episode? Musalsal. Maulidi fulani atazungumza mtume janibu fulani, mathalan fulani tuna maulidi 30, tuna maulidi 50. Utasikia watu mimi si mara na maulidi 100. Ya akhi, maulidi 100 yatosha kumzungumza mtume swalla sallam kinaga ubaga. Mtume ameishi miaka 63 sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maulidi 63 tosha miaka yote ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Maulidi ya kwanza mwaka wa kwanza mtume, maulidi ya pili mwaka wa pili. Tuzungumze matukio. Matukio gani yalitokea kabla kuzaliwa mtume? Ni matukio gani yalitokea wakati wa kuzaliwa mtume? Ni matukio gani yalitokea wakati wa kunyonyeshwa mtume? Ni matukio gani yalitokea wakati wa kulelewa bwana mtume? Ni matukio gani yalitokea alipokufa mamake? Ni matukio gani yalitokea wakati wa kumuoa Nana Khadija? Ni matukio gani wakati wa kutumilizwa? Mwaka wa kwanza kutumilizwa, mwaka wa pili kutumilizwa, mwaka wa tatu, tukenda yale matukio muhimu. Kuna matukio muhimu. Mimi leo ukawapata watu wanaokwenda maulidi 100 ukamuuliza, bwana, hebu nielezee na mimi tukio la Sulhul Hudaybiyah, tukio la Fathi Makka, tukio la Hijra, tukio la Isra na Miraji, tukio la Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Taif, tukio la Hilful Fudhuli. Hebu nielezee haya matukio: Ghazwat Hunain, Ghazwat Badr, Ghazwat Uhud, Ghazwat Bani al-Mustaliq. Akuelezee Ghazwat Tabuk, akuelezee haya matukio, hayajui. Na yeye ukimuuliza, wewe kwa umri wako una umri gani sasa? Na miaka 50. Umewahi kuhudhuria maulidi mangapi kuanzia uzaliwe? Zaidi ya 1000. Haya, mimi hiyo maulidi zaidi ya 1000. Mtume ni miaka 63. Tuelewe matukio yake matano, hayajui. Kwa nini? Hakuelezewa. Maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haenda kaelezwa watu hawana alaka. Mambo hayana alaka pengine na ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuelezee akhlaq Rasul sallallahu alaihi wasallam, sifa za Mtume, muamala wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi aliishi na vijana, vipi aliishi na watu wazima, vipi aliishi na barobaro, vipi aliishi na wanawake, vipi aliishi na wazee, vipi aliishi na wasiokuwa Waislamu, vipi aliishi na maskini, vipi alitangamana na matajiri. Haya matukio ndo twayahitaji jamanini, kusomeshwa. Sisi tunahitaji kusomeshwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtatusomesha lini? Madrasa sisi hatuji, madarasani hatui. Maana watu wanaokwenda kwenye maulidi ni wachache kwenda madarasani, wachache sana. Wewe nenda kwa wale watu ambao kwamba wao sisi huwaita hawapendi maulidi, lakini waangalia katika madarasa. Maana sisi tutawaita, lakini wapenda elimu, wapenda kusoma, sisi hatupendi. Poleni, lakini ndio ukweli. Lazima tuambiane, tusingoje mwingine akaja kutuambia kwamba tutukana. Maana sisi hatupendi na kuambiwa, hatupendi kuambiwa. Tukiambiwa fulani utukana, fulani utuingilia, yeye kadha kadha kadha, la haula wala quwwata illa billah. Tunasuhiane. Kwa hiyo jamanini, naomba wale wenye sauti, ni Mombasa, ni Nairobi, ni Tanzania. Kuta Tanzania maulidi henda masaa 6 7, mtu akapewa kuzungumza tena, akizungumza watu tayari tabani wamechoka. Maana kama kile kipindi kile, haya kusikosekane tu wadhi. Hakuna kwamba maulidi ni kweli, ni uhakika kwamba sasa ndio maulidi, kwamba wakati wa wadhi ndio muhimu, na kutolewa wadhi mapema ikiwa watu kutaona watu watakuwa wamesinzia, kisha na kupigwa kasida mpaka alfajiri, watu wainuka enda kwa swala alfajiri. Lakini nyinyi mtatoa makasida mpaka saa 6. Saa 6 inuke mtu robo saa, watu wote taabani, vijana wamelalizana, wanawake wamelalizana, watu wamechoka, wazee wamechoka, humlani ule azungumzao, basi time imekwisha. Makosa. Waambiwe wale wenye kutoa kasida, fupilizani, dakika 5 kasida moja tosha, dakika 5 kasida moja tosha. Lakini watu fikra yao wale wenye maulidi kwamba kila ukiona kasida nyingi mbora. Utakwenda kwenye maulidi kasida haiyamalizika, imebadilishiwa tena mahadhi mengine, tena imeingilishwa tena Kiswahili, kisha imeingishwa tena lugha nyingine. Ya Allah, kama kuna ndugu zetu wa Kihindi na nyinyi andikeni yenu. Ndugu zangu, ni musimu muhimu sana wa kumtangaza Mtume swalla sallam. Tumpe haki yake Bwana Mtume Muhammad swalla sallam, na tuate kutukanana, na tuate kushambuliana, bali tujishambulie nafsi zetu, tujitengeze nafsi zetu, hasa tuwe karibu na Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu zangu, la mwisho, usikubali kwenda kwenye hadhara kama hizi kila siku na usimuone mwenye hadhara. Kwenda kwenye shughuli kila siku na mwenye shughuli hujamuona. Aib, ingie mfungo sita mpaka itoke na wewe hujamuona mwenye shughuli. Haipendezi, haitokuwa sawa. Ni kweli wewe kweli uenda kwenye shughuli zake na humuoni, hujawahi kumuona, umekwenda kweli kwenye shughuli zake. Mwenyezi Mungu atatupa kila la khairi. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.